Moja kwa moja tuanze safari hii kutokea huko mkoani Tanga ambapo mwandishi wetu ana taarifa isemayo operesheni ya kuwasaka wahalifu waliofanya mauaji katika eneo la Kibatini mtaa wa Mleni mkoani Tanga inaendelea, huku eneo hilo likisaliwa na watu wawili wa familia moja baada ya wengine wote kuondoka katika eneo hilo huku wakitelekeza baadhi ya vitu vyao.
Diwani wa kata ya Mzizima Frederick Chiluba na mwenyekiti wa mtaa wa Mleni Shabani Muumini wamemweleza mwandishi wetu kuwa idadi kamili ya wakazi waliohama katika eneo hilo bado haijafahamika, lakini wanaendelea na zoezi la ukusanyaji wa takwimu. Elisha Elia ameandaa taarifa ifuatayo.
Ilitulazimu kuingia kwenye eneo la Kibatini chini ya ulinzi mkali, na muda wote niliofanya kazi nilikuwa katikati ya walinda usalama waliokuwa kamili kwa lolote wakati wowote. Kwa kawaida hapa Kibatini, mtaa wa Mleni, huwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo zinafanyika na panakuwa palipochangamka wakati kama huu. Lakini kwa sasa panaonekana ukiwa kutokana na waliokuwa wakiishi hapa kuamua kukimbia eneo hili kwa sababu ya kile kilichojitokeza katika eneo hili. Kufika kwangu hapa nimebahatika kuonana na ndugu wawili ambao wao nikaona niwaulize ni kwa nini wao wameamua kubaki kwenye eneo hili ili hali wenzao wameondoka wakiacha nyumba pamoja na mashamba ya mazao mbalimbali.
Sasa tuende wapi baba? Tuende wapi? Tuondoka jioni, lakini tunakula tu hapa, tutaondoka. Sasa sisi wawili basi watatukuja tumaliza. Tutaondoka jioni hapa, patabaki peke yake hivyo.
Nataka mimi kama ni viongozi, mwenyekiti na diwani, ili warudi kwenye kitongoji chetu.
Wakielezea hatua za kuondoka kwenye eneo hilo, diwani wa kata ya Mzizima Frederick Chiluba na mwenyekiti wa mtaa wa Mleni Shaabani Muumini wamesema ulinzi kwenye eneo hilo umeimarishwa na kutoa wito kwa baadhi ya wanasiasa kuacha kuingiza siasa kwenye tatizo hilo.
Tuondoe mambo ya kisiasa, tuingie kwenye, tuangalie viongozi wetu wanafanya kitu gani. Tuachane na mambo ya siasa, maana baadhi ya watu tena wanaingiza mambo ya siasa katika mambo kama haya.
Serikali imenihakikishia ulinzi na kule kama unavyoona ulinzi ni wa kutosha, amani kwa muda huu ipo, askari wanakuja masaa 24 wanafanya kazi zao vizuri, ila wananchi ambao walikuwa na imani ndogo ndio hao ambao wameweza kuhama kusogea kwenye maeneo mengine.
Nikiwa bado nazunguka zunguka kujionea nyumba mbalimbali zilivyofungwa, Hamad nakutana na Mlahagwa Maje aliyehamia eneo hilo miaka ya 60 akimalizia kukusanya vilivyo vyake, na hapo nikamuuliza kulikoni?
Naondoka kwa sababu manake hapa tutakuja vizuiwa vibaya, manake tulivyoona wenzetu wao wamekwenda vibaya, manake matatizo. Watoto mimi wananichukua naenda Duga.
Eneo hili litabaki kuwa historia kwa wale ambao wanafahamu kilichokuwa kimetokea hapa Kibatini. Hapa chini ya mti ndipo mauaji yalipokuwa yakifanyika, lakini tunashuhudia kwamba wako watu wanatoa paa kwa kuashiria, sijui kama watarejea tena, kwani wanaenda kuanza maisha kwenye makazi mengine. Kutoka Kibatini, Mleni, jijini Tanga, mimi ni Elisha Elia wa TBC.